Asante. Chukua matunda.
Asante.
Lisa, nilikuwa nasubiria tumalize kupata chakula cha jioni ili nikufahamishe zidi ya ugeni tuliokuwa nao. Huyu anaitwa Amina. Ni dada yangu. Tupo naye hapa kwa sababu ya matatizo. Kwa bahati mbaya ametelekezwa na mwanaume aliyompa ujauzito. Na mimi kama kakake sikuwa na jinsi, nikaamua nimlete hapa nyumbani.
Sawa, hakuna shida. Lakini ulipaswa uniambie mapema. Si unafahamu mwenyeji ukipata mgeni lazima uwe na maandalizi.
Nalifahamu hilo mpenzi wangu, na nikutake radhi kwa kutokuambia mapema. Lakini ilikuwa ni ghafla na sikuwa na jinsi.
Sawa, usijali mpenzi, hakuna shida. Amina, karibu nyumbani, kuwa na amani. Hapa ni kwa wifi yako.
Asante sana, nashukuru.
Basi tuendelee kula matunda. Nilikwambia wifi yako ana roho nzuri sana.
Ni kweli, nimejionea mwenyewe. Ana roho nzuri kama sura yake.
Tali! Tali! Hivi unawezaje kutoka usiku na kumwacha mume wako kalala?
Hivi unajisaulisha eh? Nina siku tatu nzima nakupa taarifa kwamba ni lazima nitoke. Sasa nataka kutoka, kipi kinakuasha? Nini kinakufanya unizuie?
Unajisikia unavyozungumza Tali? Kwani ni lazima uende klabu?
Jamani, kwani nisende kuenjoy? Nisienjoy kwa nini? Mbona nilipokuwa kule kwangu nilikuwa naenda klabu muda ambao najisikia, sehemu ambayo nataka kwenda na uongee lolote. Hapa imekuwaje?
Wakati upo nyumbani kwako ulikuwa na maamuzi, lakini hapa uko ndani ya himaya yangu, napaswa kufuata ninachokiagiza mimi.
Kwa hiyo hapa ni prison. Hii ni prison yako.
Mimi ndo napaswa kuamua nini ufanye na nini usifanye.
Oh. Kwa hiyo unataka kuniambia ukishanioa ndo nitakuwa mfungwa wako? Utaniweka ndani mimi kama kibubu?
Mimi na wewe tunaenda kuwa mke na mume. Kuna baadhi ya vitu napaswa kuviacha kwa ajili ya maandalizi bora ya familia yetu. Turudi ndani.
Urudi ndani na nani? Nenda kavae na wewe tutoke.
Tali, mimi na wewe tuna mambo mengi ya kuzungumza, naomba turudi ndani.
Sasa hivyo vitu vya kujadili usiku huu babangu. Eti Derek, usiku huu. Usiku huu ni watu wanatakiwa kupumzika au kutoka kwenda kuenjoy. Tutaongea kesho tukiwa tumekunywa chai vizuri. Sasa hivi niache tu niende nikaenjoy baba.
Tali. Tali.
Mbona niulize nacheka nini?
Na ndio maana nimeacha kunywa ili mradi nikuulize.
Moyo wangu umekuwa na furaha sana ndani ya siku mbili hizi tangia uje ujio wa mdogo wako. Unajua nikwambie kitu kipenzi? Mara ya kwanza Amina anavyokuja humu ndani nilijisikia vibaya. Kwa sababu unajua mimi sijazoea maisha ya kuchangamana changamana, kuishi nyumbani kwangu na watu wengi. Nilikubali tu siku ile kwa aibu.
Mimi sikutegemea. Kwanza anapokuja niliona mzigo na hali yake ile nikategemea atakuwa ni mvivu. Bana, mwenye nyumba mpaka muda mwingine naona aibu. Lakini kadri siku zilivyoenda, nilivyoishi naye, kujua tabia yake na mwenendo wake, nimejikuta nampenda mno. Ana tabia nzuri, alafu ni mchapakazi. Sikutegemea mimi na hali yake ile aliyokuwa nayo, anafanya kazi kama hana kitu tumboni.
Unajua mpenzi wangu Lisa, Amina mimi namuelewa vizuri. Yaani kufanya kazi ndo kawaida yake. Kwa sababu familia tuliolewa sisi, yaani mwanamke lazima uamke asubuhi ufanye kazi za nyumbani. Kwa hapa sishangai kwa sababu ndo majukumu yake ya kila siku.
Kwa kweli anastahili maua yake. Unajua hata juisi ameitengeneza mwenyewe asubuhi. Unajua muda mwingine naamka saa 4 mwenye nyumba, kila kitu kipo tayari mpaka chai. Alafu mimi nilikuwa na wazo moja. Kwa nini kipindi ambacho anasubiria kujifungua tusimtafutie biashara yoyote anafanya? No, simaanishi ya kuzunguka zunguka juani ya kutembea tembea. Biashara tu ya kukaa sehemu tulivu, ametulia ajiingizia zake 200 300. Wewe unaonaje baby?
Wazo lako sio baya. Wazo lako ni zuri. Lakini tazama kwa hali aliyokuwa nayo. Unafahamu kabisa Amina ni mjamzito. Subiri kwanza ajifungue, mambo mengine yatafuata.
Haya sawa, mimi sina neno. Na enjoy tu na wifi yangu. Juisi yenyewe ametengeneza yeye asubuhi. Mbona unafikiria sana vipi?
Hamna. Hamna kitu mpenzi.
Tali, Tali.
Yes babe.
Huu ni upuzi gani unafanya? Kwa hiyo ukitoka ndio upumbavu unaenda kufanya, si ndio?
Sio upumbavu gani ambao nimeufanya? Hiyo si ni picha tu kama picha nyingine.
Mbona unaongea kirahisi sana? Unatambua nafasi gani uko nayo kwangu?
Yaani picha tu imeleta mambo ya manafasi tena.
Usinijibu hivyo Tali. Mimi ni mwanaume wako, unapaswa kunipenda na kuniheshimu na kuniogopa pia. Nijibu vizuri.
Mimi sioni shida kwenye hiyo picha. Yaani sioni tatizo lolote.
Yaani uone shida, mtu kashika makalio, ameshika maziwa. Uone shida Tali.
Sasa sisi tuko kwenye vibe, tuna enjoy. Mtu nimkataze usishike wapi, usishike wapi kweli? Ah, that is not fair.
Hello. Jamani, naombeni mnivumilie vipenzi vyangu. Najua ni disappoint. Hey. Majukumu tu ya kifamilia jamani, mniwie radhi. Kuanzia wiki ijayo mizigo yenu mtaanza kuipata kwa wakati. Ulinitumia pesa?
Sorry, simu yangu ilipata hitilafu bana, ila line nimehamishia kwenye simu ndogo. Ngoja niangalie miamala iliyoingia. Yes, nimeona. Pole. Basi haina shida. Oda yako itakuwa ya kwanza kuishughulikia. Okay, sawa. Sorry and time wifi. Inabidi nikihudumia moja moja nitakesha. Halo? Samahani. Ulitoa oda tu lakini hukunipa mrejesho wowote. Ya, wiki ijayo ndio naenda kuchukua mizigo ya watu wote. Sitaweza kubeba mzigo wa mtu mmoja mmoja. Oh, sasa unatakiwa utume advance kwanza, then mzigo utakapokufikia utamalizia pesa iliyobaki. Advance kwa ajili ya kuchukulia kule mimi mzigo. Huo ndio utaratibu wetu. Aya. No, ngoja nikutumie namba ya kulipia. Aya, poa, wana siku njema, karibu sana. Heka heka za dunia wifi yangu, tunapambania ugali wetu.
Pole ifi yangu, changamoto za kibiashara hizo.
Bana, siku mbili tatu hapa mambo yangu si yaliniendea kombo. Basi nikajikuta nina milimbikizano ya oda za watu. Hapa leo tangia asubuhi napokea simu za malalamiko.
Ila natamani, yani nakuonea wivu ifi yangu, napambana mwenyewe unapata pesa. Mimi nimekaa tu hapa.
Mungu akitusaidia ukijifungua salama, usijali. Kama unapenda hii kazi nitakufanyia connection. Utazichoka wewe simu. Yaani kuna muda utafika utakuwa unaweka kindege au unazima kabisa simu, hutaki usumbufu.
Nitafurahi sana.
Lakini kuna kitu natamani sana kukuuliza wifi yangu.
Kitu gani?
Samahani lakini sio kwa ubaya. Utakapojifungua utaendelea kupambana kumlea mtoto wako mwenyewe au utamtafuta baba wa mtoto msaidiane kwenye malezi?
Sikufichi ifi yangu. Kwa alichonifanyia huyu mwanaume, kwanza namchukia na kamwe sitaki arudi katika maisha yangu. Ninachomuomba Mungu anijalie nijifungue salama. Kuhusu malezi ya huyu mtoto nitapambana mwenyewe, na kamwe mwanangu sitaki aione sura ya babake, hata kumjua.
Pole, naelewa maumivu unayoyapata, lakini vipi kama utakapojifungua mtoto akikua akihitaji kumjua babake?
Kiukweli sitamani hata aone sura ya babake.
Usiseme ukamaliza wifi, huijui kesho yako.
Kamwe kesho yangu haiwezi kubadili maamuzi yangu.
Sorry kaka yako. Hello sweetheart. Mume wangu.
Halo.
Kali.
Sasa unapigaje simu usiku wakati nishakwambia mimi naishi na mtu jamani?
Sasa wewe hujafika tulipokubaliana ufike, unataka mimi nifanyaje?
Yaani wewe unajua kabisa kwamba mimi niko na mtu hapa. Sio kila siku nitatoka, ni lazima nimpe gap kwanza. La sivyo atanishtukia.
Tali, sikiliza. Usijisahau, usijisahau. Hebu kumbuka uliniahidi kitu gani, kwamba hata kama utakuwa naye lazima, lakini mimi nafsi yangu utaipata kama kawaida.
Sijakataa. Kwani nakunyima? Kwani sijui tumetoka hapa, tumeenjoy tu vizuri, nimerudi tumeenjoy sana. Shida nini?
Tali, mimi naona kwamba kwa sasa nampenda huyo jamaa kuliko mimi, si ndio?
Sina maana hiyo.
Yaani ninakupenda kuliko kitu chochote kile. Yaani please usijifananishe wewe na vitu vya ajabu.
Okay, fine. Kama unanipenda mimi, naomba tuonane muda huu.
Muda huu utakuwa mgumu. Hebu nielewe basi, muda huu utakuwa mgumu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Basi kesho.
Kesho ndo nini? Sikuelewi.
Tunaona kesho.
Kesho tutaonana ama utakuja geto?
Jamani, wewe unatakaje?
Ah, wewe ndio niambie, utaonana tu baadaye utakuja geto.
Mimi nataka nije geto. Nitakuja nyumbani kwako.
Ah, poa basi. Siku mwema mchumba wangu. Kisses.
Bye basi baby.
Ah, poa.
Bye.
Ila bro, ni utakuja kunitoa mbavu ya Mungu.
Oh, alipigwa shingo ya ngumi kule.
Wewe. Na baba zamani. Na baba vyangu. Mbona ulikuja naye? Mpaka nakuambia. Jamani, mimi nipo na kakako hapa ananipa raha, na enjoy. Unajua kakako ni msanii. Jamaa, yani huyu ukimpeleka sehemu ambazo watu hawamjui akawapiga sound, anawaibia watu hela hivi. Hey. Kakako huyu. Hapana kwa kweli. Ila unanipa raha mume wangu, ndio maana nakupenda yani. Hivi vitu vyako vya kijinga jinga ndio vinavyonimaliza ujuto. Afu baby, mbona umenyoa ndevu? Nani amekupa ruhusa?
Hamna, zilikuwa ndefu sana ndio maana nikaenda kuzipunguza.
Yaani kwa nini unyoe mimi mali zangu bila kunishirikisha? Au nikupe adhabu mbele ya dada?
Sio vizuri, haitopendeza.
Wifi namuona kakako eh. Ananiharibia bustani yangu. Mimi napenda hivi vinanichoma choma sasa hivi. Hata hivi ni baruzi. Ah, kwa ni baruzi mimi kama to the point. Wifi. Sasa hivi unajua ni saa 8, unawasha TV, una usingizi?
Nimekosa usingizi wifi yangu, nikamwenje kuzugazuga hapa sebuleni na TV au naboa?
Ano, hata usijali, mimi mwenyewe leo nilivyo na furaha hapo na kakako anavyonitekenya tekenya na enjoy tukae hata mpaka asubuhi. Wewe hata usijali. Si tu baby. Tutalala kesho kama Mario. Nini? Wewe chekesha chekesha hapo namwonea aibu dadako. Endelea na saundi zako. Akumbue hapo.
Twende ndani tukapumzike. Unajua sasa hivi muda ushaenda.
Hatu niache mimi. Tuende ndani dada yako tumwache peke yake wakati mwanzo ukatufuata hapa tumpe kampani. Tuseti hivi.
Kalaleni tu wifi, hata hivyo muda umeenda sana. Kalaleni, mimi nitazugazuga hapa, nikisikia usingizi mimi pia nitajumuika.
Usijali, siku baby nimesahau. Sasa hivi unajua nataka tu tukapiga picha kwa kesho. Hatujapiga picha muda mrefu. Niwapostie mimi mashoga zangu mtandaoni huko. Niambie jamani, msione kimya bado niko naye. Afu kama hizi hapa, mimi napenda mimi haya mapozi. Umeona baby? Hivi.
Pozi kama ile?
Eh.
Najutia muda wangu wote niliowekeza kwako. Najiona mwanamume Mbavu sana. Nimejitahidi kwa nguvu zangu zote kukufanya uwe mke bora, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Nimejitahidi sana tena kwa ubora wangu wote, lakini Tali, kwa nini umekuwa ukinilipa haya? Usinifanye niamini kuwa katika dunia hii hakuna upendo wa kweli. Mbona mimi niliweka muda wangu na nikaacha kila kitu kwa ajili yako?
Nisamehe mume wangu. Sikufanya kwa makusudi. Ni shetani tu alinipitia.
Tali, umenifanya niamini kunguru atabaki kuwa kunguru hata kama mpake rangi ya njiwa. Kuanzia leo na siku zote zitakazofuata katika maisha yako, sahau kama umewahi kukutana na mtu anaitwa Derek. Kaanzisha maisha yako, sihitaji tena uwepo wako kwangu. Sikupendi tena.
Derek, Derek, no.
Lisa, unachelewa my dear.
I'm coming, honey. Just a moment, please. How do I look?
Umependeza.
Sure.
Yeah.
Thank you. Wifi, habari za asubuhi kipenzi.
Sawa maifi yangu, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa, umeamkaje?
Mimi namshukuru Mungu nimeamka salama.
Haya jamani, mimi nakimbia naenda kazini, tutaonana jioni.
Sawa wifi yangu, mimi sikusindikize. Si unaona pana vikazi kazi.
No, acha usijali, nimesha request Bolt iko hapo mlangoni.
Sawa wifi yangu.
Bye. Nakumisi.
Mimi.
Take care.
Take care tu.
Nimechoka Brown. Na naona kabisa siwezi kuendelea. Ni heri tusitishe huu mpango. Kwa sababu naona umesahau kilichokuleta humu ndani na umezama kwenye penzi la Lisa. Nakupenda mpenzi wangu. Na nahofia kupoteza wewe pamoja na mtoto wetu. Ni heri tukaishi maisha ya kimaskini kuliko kupoteza wewe babangu.
Ah, no, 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 mpenzi wangu. Nataka kusema hivyo bwana. Nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Sawa, na sihitaji kukupoteza. Lisa ni mwanamke ambaye sijawahi kumpenda na sina hisia naye. Kwake nipo kwa ajili ya kuvuna pesa tu. Mwisho wa siku naondoke mimi na wewe tukale maisha yetu mbele huko. Alafu kuna kitu kimoja sijapenda kutoka kwako. Kuna muda mwingine unaonyesha wivu mbele yake. Atashtukia mpango wetu, mwisho wa siku uishie njiani. Tumekula ng'ombe mzima mama. Umebakia tu mkia, kwani tusimalize? Umebakia muda mchache. Tafadhali usiniangushe. Nakupenda sana. Utamuuliza mtoto.
Unaniangalia tu kunisaidia.
Lisa, nahitaji kuzungumza na wewe.
Mazungumzo gani haya usiku sasa hivi?
Jambo ambalo linahusiana na mimi na wewe.
Kusikiliza.
Unajua Lisa, nimekaa chini nimefikiria. Nimeona maisha ambayo naenda nayo mimi sio mazuri kabisa. Na ndio maana nahitaji kukushirikisha na wewe. Kuna muda mimi kama mwanaume nafsi yangu inanisuta. Nashindwa kuplay part yangu kama mwanaume humu ndani. Kuna muda na miss na mimi kwenda kutafuta pesa, kwenda kufanya kazi. Ili mradi ukitafuta 50 na mimi nitafuta 50 tukichanga na kwa 100. Lakini mambo hayo siyafanyi. Sioni kabisa raha mimi kushinda hapa nyumbani. Kula asubuhi, mchana na jioni, kazi yangu kulala tu. Kama mtoto wa kiume hiyo sio tabia nzuri.
Ni wazo zuri kipenzi, hakuna shida. Ni biashara gani umefikiria kufanya?
Biashara ya nguo. Tena nguo za kiume.
Sawa. Basi naomba unipe muda kidogo. Tutaliweka sawa. Naomba kuna baadhi ya vitu nataka niviweke sawa, then litafuata jambo lako. Sawa mpenzi wangu?
Sawa, Lisa. Muda wa nini tena? Wakati mimi nishaandaa kabisa mzigo na nishatafuta frame. Kesho mama, nahitaji milioni 10.
Milioni 10? Mbona unaitamka kirahisi rahisi hivyo? Milioni 10? Brown.
Lisa, niambie jambo moja. Kama unaweza kunisaidia au huwezi kunisaidia. Kwa sababu mimi naona kama nakulambalamba vile. Haya yote nafanya kwa ajili ya maisha yetu, sio maisha yangu peke yangu. Nikifanya biashara mimi ile pesa inazunguka kwenye maisha yetu. Hata siku wewe ukakwama, inaweza kukukwamua. Hem, tafadhali. Fanya kwa ajili yangu.
Milioni 10 imekuwa ni ghafla sana, afu ni pesa ndefu mno. Lakini baby, mimi sasa hivi hiyo pesa sina. Kwenye akiba zangu tu hela nilionayo hata milioni 5 haifiki. Hiyo moja. Mbili, nina milioni 7 za watu kwa ajili ya kuchukulia mizigo ya watu. Na kesho kutwa natakiwa nikaifuate. Ndio maana nikaomba unipe muda kidogo, nikishaichukua hiyo mizigo, nikishaisambaza kidogo nitakuwa nimepata pata hela, hata kama sitokupa yote, hata nusu.
Hao watu si pesa zao tutawalipa. Kwa sababu tunahitaji kufanya biashara, hela inazunguka. Hem, niamini basi kipenzi.
Brown. Okay, wait. Nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Naomba uchukue milioni 5 tu. Pesa nyingine inayobaki naomba uiache. Utanikwamisha mimi kwenye mambo yangu. Umenielewa?
Okay, nimekuelewa. Nashukuru kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja.
Ulinipenda na ulinijali pia. Lakini nasikitika kuambia kuwa mimi sikuwahi kukupenda na sina hisia za mapenzi kwako. Shida na njaa ndo zilizonilazimisha kuwa na wewe. Kuliko kudanganya, nimeamua kumchukua mke wangu Amina ambaye nilimtambulisha kwako kama dada yangu. Samahani kwa kuondoka na pesa zako, na sikuwa na jinsi. I'm sorry Lisa. Naondoka, naenda kijijini.
Unaendeleaje?
Nimefikaje fikaje hapa dokta?
Kuna mtu alikuleta hapa, ulipoteza fahamu. Tumekupatia huduma ya kwanza na fikiri sasa umerecover. Alisema yeye ndo wewe utalipia bili ya matibabu. Mimi nimekuja kukuruhusu uweze kuondoka. Utapita pale dirishani uweze kulipia bili ya matibabu
Dokta, samahani.
bila samani.
Mimi kwa sasa sina hiyo pesa. Lakini naomba mnisaidie kama naweza kuweka dhamana kitu changu chochote chenye thamani ya hiyo hela mnayonidai. Nitakapopata pesa naahidi nitaileta. Hali yangu sio nzuri, nimepata matatizo makubwa.
Pole, na sikitika kukuambia taratibu za hospitali yetu haiziruhusu kuweka dhamana kitu. Kinachohitajika ni fedha. Ushauri wangu, mtafute ndugu yako ambaye ataweza kulipia bili ya matibabu, halafu yeye ndo utamrejeshea hicho kiasi.
Naelewa kama upo kazini dokta, lakini naomba utumie ubinadamu kunisaidia. Mimi ndo baba na mama wa maisha yangu. Sina ndugu yoyote ambaye anaweza kunisaidia kwa sasa. Nipo kwenye dunia yangu. Mimi nakuahidi nitalipa hiyo pesa. Naomba nisaidie.
Sawa, acha niweke imani kwako. Mimi nitalipia hiyo bili ya matibabu, halafu fedha utairejesha kwangu. Jitahidi kuwa mwaminifu.
Nakuahidi pia, asante.
Karibu. Karibu sana Lisa. Binafsi ni kutoa wasiwasi, jisikie uko nyumbani kabisa. Utaishi hapa kwa kipindi chote mpaka mambo yako atakapokuwa sawa.
Nashukuru sana dokta kwa wema wako.
Lisa, hamna haja ya kunishukuru kila wakati. Binafsi nimefanya kwa upendo. Tunajua sisi ni binadamu, tunapaswa kuwa na mazoea ya kupeana msaada, kwa sababu huwezi kujua ni nani kesho atakuwa msaada wako.
Ni kweli, lakini dokta, mimi nahisi kama uwepo wangu hapa nyumbani nitakuwa nakubana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unaweza ukawa unahitaji labda.
Najua nini unafikiria. Mimi niko single kabisa. Hii nyumba huwa haikaliwi na mtu.
Inakaa peke yake, paka yenyewe inajuta. Kwa hiyo muda mwingi hapo utakuwepo peke yako, kwa sababu mimi mwenyewe huwa natoka alfajiri narudi usiku, wakati mwingine sirudi kabisa, narudi alfajiri. Kwa hiyo kuwa na amani hapa, utakuwa peke yako.
Sawa dokta.
Basi twende nikakuonyeshe chumba chako.
Lakini vipi kuhusiana na vitu vyangu?
Kuhusiana na vitu vyako tayari wako na viweka store.
Hakuna shida.
Za asubuhi.
Salamu, umemkaje?
Pole kwa kukuamsha mapema.
Usijali.
Ndio, sasa mimi natoka. Hii itakusaidia kwa leo, matumizi madogo madogo endapo utahitaji.
Nashukuru sana Dr. Derrick. Lakini nahisi msaada ulionipa unatosha.
Wewe ni mgeni wangu, nina wajibu wa kufanya hivi. Hii ni kwa ajili ya chakula.
Asante.
Nafikiri mazingira umeyaona. Kama utakuwa na changamoto yoyote nipigie simu. Alafu pia hapo nje kuna duka la vipodozi, panapofuata kuna mshikaji anauza chips. Utaagiza chakula pale.
Sawa, asante. Lakini mimi nilikuwa nafikiri ni bora ningepika tu, maana mimi mwenyewe sio mpenzi wa kula magengeni.
Ni sawa, lakini kwa leo sikutaka kukusumbua kabisa. Lakini kama ni hivyo, basi utaniorodheshea mahitaji yote yanayohitajika. Alafu mimi nitamwagiza mtu.
Hakuna shida.
Uwe na asubuhi njema.
Na kwako pia Dr. Derrick, uwe na kazi njema.
Asante. Lisa, tumekuwa hapa kwa kipindi kidogo. Ulikuwa unafikiria kufanya nini kwa sasa?
Mpaka sasa bado sijapata maamuzi sahihi, na wala sijajua ni njia ipi nianze nayo. Nahitaji muda zaidi wa kujitafakari.
Ni sawa, lakini hamna haja ya kufikiria kuanzisha jambo jipya ikiwa kuna ile biashara uliyokuwa unafanya mwanzo. Kwa nini usirudi tena kuanza kuifanya upya?
Sio rahisi. Watu wote kwenye grupu wanaamini mimi ni tapeli. Ni ngumu sana kurudisha imani zao kwangu kwa awamu ya pili.
Pole. Basi utafikiria nini unatamani kufanya alafu utanijulisha.
Sawa, hakuna shida.
Lisa, niko na ombi.
Nakusikiliza.
Tumekaa idle kwa kipindi kirefu, nilikuwa na waza kesho tuweze kutoka out.
Sio wazo baya, lakini nafikiri sikujiandaa kwa ajili ya hilo.
Hamna haja ya kufanya maandalizi, ni chakula cha jioni na kupata kinywaji pamoja.
Sawa, hakuna shida.
Nashukuru kwa kunikubalia.
Karibu.
Asante.
Umependeza sana.
Asante. Na hata wewe pia umependeza.
Nashukuru. Kiukweli tangu nimekutana na wewe nimeuona uzuri wako, lakini kwa siku ya leo uzuri wako umepambwa na ili vazi. Umependeza sana.
Asante, hata wewe pia umependeza lakini.
Tunaweza kwenda. Taratibu, taratibu.
Niko sawa, usijali, mimi niko sawa.
Taratibu.
Niko sawa. Niache.
Taratibu.
Mimi niko sawa. Usilinde, niache.
Umelewa.
Mimi sijalewa.
Umelewa.
Sijalewa mimi, sijalewa.
Nakupeleka chumbani ukalale.
Hapana, niache hapa, nataka niangalie movie.
Umelewa ukalale.
Dokta, niache. Unanipeleka wapi sasa?
Ukalale.
Jamani, niache.
Wewe usinichanganye, umelewa. Umelewa.
Mimi sijalewa, niache nirudi.
Umelewa. Umelewa, umelewa.
Jamani, niulize basi.
Lisa, tutaonana asubuhi.
Ah, staki. Staki. Staki asubuhi.
Nimesema tutaonana asubuhi.
Asubuhi. Sija kuanza.
Lisa, pole. Mimi naenda kazini. Tayari nimeshakuandalia supu, ukiamka utapata. Uwe na siku njema.
Derek, samahani dakika moja.
Bila samahani.
Naomba ukae. Naomba unisamehe kwa kilichotokea jana. Zilikuwa ni pombe tu. Usije ukanifikiria tofauti please.
Lisa, sahau kila kitu. Hakuna jambo lolote baya limetokea kati yangu mimi na wewe. Binafsi hata mimi nilikuwa namuomba sana Mungu. Nawaza ni lini hiki kitu kitatokea. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku mzuri sana kwangu. Ni siku ambayo nimeweza kulala kitanda kimoja na mwanamke ninayempenda. Nakupenda sana. Umechukua nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Tangu macho yangu yamekutanishwa na sura yako, yamegoma kabisa kutoa taswira ya sura yako. Hata sauti yako ilipokutanishwa na masikio yangu ilijenga vitundu vya usikivu ndani ya moyo wangu.
Si usiku si mchana, muda mwingi napokaa peke yangu nakuwa nakufikiria sana wewe. Unafikiria nini?
Nakupenda.
Asante. Asante Lisa. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunichagua. Lisa, umechukua nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Nakupenda wewe, baki na mimi. Nakupenda sana. Naomba uniruhusu niende kazini mwanaume wako. Blaxi. Nilikuwa nahitaji unitafutie kijana wa bajaji kwa ajili ya kumlashi mke wangu hospitali. Hapana, ni hiki kipindi cha ambacho mimi niko kwenye semina, kwa hiyo nilitaka achukue nafasi yangu kwa ajili ya kumfikisha kliniki. Ni kwa muda tu. Ndio. Basi utanijulisha.
Baby.
Naam.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuhusu swala la mtu kunipeleka kliniki? Wewe si unaenda kwanza ya mambo yako ya semina?
Ndio nilikuwa nazungumza na Blacks hapa. Ili anitafutie mtu.
Una uhakika utampata?
Hajawahi kuniangusha.
Okay, nilisahau kitu. Make sure awe kijana mstaarabu na mwenye kauli nzuri. Si unajua hali yangu isitoweza kupigana kelele na vijana mitaani.
Ni kweli, ni moja ya masharti niliyompa. Nahitaji kijana mzuri na mstaarabu.
Safi.
Vipi katoto kangu?
Yaani kananichosha, kananipeleka lesi. Utakuwa wa kiume wewe.
Na jioni ya leo nikirudi lazima tufanye mazoezi pamoja.
Unitakii mema wewe. Mniache mimi.
Bro. Amepatikana? Amepatikana. Basi mwelekeze aje hapa nyumbani. Ndiyo sasa hivi. Haya, asante mzee. Anakuja. Karibu sana.
Nilijua utapotea baba.
Ah, mimi mwenyeji bwana.
Ah, nimeona. Karibu sana.
Asante.
Ani? Ani?
Yes baby.
Njoo. Blacks ni mnafahamiana muda mrefu eh?
Ni tajiri wangu.
Ah, vizuri.
Hata watoto zake shule nahangaika gani.
Ah, safi sana.
Brown.
Lisa, naomba unisamehe sana kwa kila kitu nilichokifanya. Toka nimeondoka kwenye maisha yako, ni sawasawa nimeondoka na laana tu. Kwa sababu hata siku moja sikuwafurahisha maisha yangu. Lisa, yule mwanamke niliondoka naye na alikuwa na ujauzito wangu, kumbe ulikuwa ujauzito wangu, ulikuwa ujauzito wa mwanaume mwingine. Maana toka alivyojifungua tu, alijifungua mtoto Mwarabu. Na baba mtoto alikuja akamchukua mtoto, akamchukua na mimi na akaondoka. Sikufichi Lisa, naona taa ya kukutazama usoni kwa kitu ambacho nimekifanya kwenye maisha yako. Ulinijali, ulinithamini, ulinipa heshima, lakini vyote sikuona. Lisa, naomba unisamehe sana kwa kila kitu nilichokifanya. Natamani sana ile nafasi niliyoipoteza kwako irudi tena kwenye maisha yangu, kwa sababu hapa mjini sina kazi maalum wa kupewa dewaka. Siwezi kula mpaka nipate dewaka. Lisa, kweli milima ikutane, binadamu tunakutana. Nisamehe sana Lisa.
Wewe ni kiumbe wa ajabu sana Kunambi. Ulinijua nje ndani. Uliyajua maisha yangu ya kimaskini. Na ulifahamu kuwa kile nilichokuwa nacho ndiyo ilikuwa kama nguzo kwangu. Lakini ulivyokosa utu na roho ya ubinadamu, ukaamua kunipokonya ili niteketee. Hukujali utaniacha kwenye hali gani. Lakini nashukuru Mungu alisimama na mimi katika kipindi chote. Na ninachofurahi, maumivu ambayo nimeyapata hata wewe pia yamekurudia. Ulinipokonya riziki yangu, lakini ulisahau kitu kimoja tu. Mwenyezi Mungu ndio anayegawa riziki na si binadamu. Sasa hivi nimesimama, Mwenyezi Mungu amenipa riziki nyingine. Mume wangu, simuhitaji huyu kijana. Simuhitaji huyu kijana.